Popote leo tupo ndani ya hifadhi ya taifa ya Saadani, hifadhi iliyopo mkoani Pwani na mkoani Tanga, where the bush meet the beach, yani nyika inapokutana na fukwe. Nipo na Apaikunda, yeye ni mhifadhi utalii wa hifadhi ya taifa ya Saadani. Apaikunda, jina Saadani limetokana na nini?
Hifadhi ya Saadani jina lake limetokana na jina la kijiji ambacho tunapakana nacho kabisa. Hapo awali hichi kijiji cha Saadani hakikuwa kinaitwa Saadani, kiliitwa kijiji cha Utondwe, na ni kijiji maarufu ambacho kilijihusisha na shughuli za uvuvi. Jina la Saadani lilitokana na makosa ya kutamka. Historia ya ukanda wa pwani, Saadani ni miongoni mwa sehemu ambazo Waarabu walipita kwa biashara ya utumwa. Kwa hiyo wakati ule teknolojia ilikuwa haijakuwa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo ilitokea mfanyabiashara mmoja wa Kiarabu alikuwa ana saa ya ukutani. Kwa hiyo wanakijiji wakawa wanauliza saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi. Kwa hiyo yule Mwarabu aliona kama ni kitu kinachomsumbua. Kwa hiyo ile kuwajibu kwambia saa ndani, kwamba akimaanisha saa ipo ndani, ukaangalie mwenyewe. Kwa hiyo ile kukosea kwa kutamka kwa ile lugha ya Kiarabu ikaunda neno la kijiji kuwa Saadani. Kwa lile eneo yule Mwarabu akawa anataniwa kwa jina hilo, ule mtaa wake ukaanza kuitwa Saadani na baadaye ikapelekea kijiji hicho kuitwa Saadani.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, nimefurahia sana kusikia historia ya neno Saadani, na hapa nipo na mwongoza wageni ambaye ni Magesa. Hapa tutazungumzia kuhusu mnyama tunayemwona ambaye ni mnyama twiga.
Twiga namtambua kama kwanza ni mnyama mpole kati ya wanyama wote wanaopatikana katika nchi yetu. Alafu pia ni mnyama ambaye ni kitambulisho cha taifa la Tanzania katika mataifa ya nje.
Ni kwa nini sasa nchi yetu ikamtumia mnyama twiga kuweka kama nembo ya utambulisho wa nchi yetu Tanzania?
Taifa limeamua kumtumia twiga kama kitambulisho cha utaifa wetu katika mataifa ya nje. Ni mnyama mpole, alafu pia ni mnyama anayepatikana kwa maeneo mengi katika nchi yetu. Karibuni hifadhi zote anapatikana, mapori ya akiba, maeneo tengefu anapatikana. Sasa kutokana na sifa zake ndizo zimepelekea kwamba aweze kutumiwa kama kitambulisho cha taifa letu katika mataifa ya nje.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, Magesa ametuelezea kwamba ni kwa nini mnyama huyu anatumika kama nembo ya nchi yetu kwa nchi nyingine. Mtazamaji, hivi ni kwa nini twiga ukimwona anafurahisha kwa umbo lake, kwa mwendo wake? Magesa anaendelea kutuelezea.
Wageni wengi wanaotembelea hifadhi ya taifa Saadani huwa wanafurahi kumuona twiga kwa jinsi anavyoonekana, muonekano wake kwamba ni mnyama mpole. Halafu pia hata katika design ya utembeaji ana aina mbili za utembeaji. Ukiangalia anapokuwa anatembea, basi mguu wa kwanza kulia na mguu wa nyuma kulia huwa vinaenda pamoja. Halafu inafuatia mguu wa kwanza kushoto na mguu wa nyuma kushoto vinaenda pamoja. Hapo ni pale anapokuwa katika mwendo wa kawaida akiwa anajitafutia riziki yake. Lakini inapotokea tafulani fulani anahitaji kukimbia, basi huwa ana staili ya ukimbiaji tofauti na ya utembeaji. Staili ya ukimbiaji ni kwamba miguu ya mbele yote miwili huwa inaenda pamoja, halafu na miguu ya nyuma yote miwili inafuatia, ambayo sasa kwa kitaalamu hizo aina ya utembeaji pamoja na ukimbiaji tunaita galloping pamoja na limbering. Alafu pia kitu kingine kinachowafurahisha wageni au wastaajabisha wageni katika twiga, Ni pale wanapomuona jinsi alivyo mkubwa kimwili, ana umbo kubwa, lakini unapokuja kutizama kinyesi chake ni kidogo sana mithili ya karanga. Kwa hiyo hicho huwa kinawafurahisha sana wageni na kinawastaajabisha. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu twiga ni mnyama ambaye hategemei maji katika mlo wake kila siku. Yeye anaweza akasurvive hata siku 5, siku 4, siku 7 hajanywa maji. Yeye chakula chake kikuu ni majani. Katika majani, akishakula majani huwa anapata maji katika yale majani. Anapokuwa mmeng'enyo umechukua nafasi yake, basi maji yanajizalisha katika majani. Kwa hiyo hana ule muda wa kuweza kutembea na kutafuta maji kila siku. Hiyo ni sifa ya pekee. Alafu pia katika ulaji wa chakula utaona kwamba twiga dume huwa anaanza kula majani ya juu, anashuka chini. Yaani anakula vertically kwa kitaalamu tunasema. Alafu twiga jike huwa anaanzia upande wa kushoto kuelekea kulia ama kulia kuelekea kushoto.
Hii inatokana na nini? Kwa nini dume anaanza juu kwenda chini, jike anaanza kushoto kwenda kulia?
Ni kwa sababu ya maumbile yao. Dume ni mkubwa kiumbo kulinganisha na jike. Kwa hiyo sasa, alafu pia katika urefu pia twiga dume ni mrefu sana kuliko jike. Kwa hiyo urefu ule unamuongezea sasa nafasi aweze kuweza kula kutoka juu kuja huku chini. Lakini mama yeye huwa anapendelea sana kutoka kushoto kwenda kulia. Kawaida ni tabia zao ziko hivyo.
Magesa, ninavyoangalia pale na ninaona kama wanakaa katika kundi na wamepishana vichwa. Huu ni ukaaji wa namna gani walivyokaa pale?
Ukaaji huo waliokaa ni ukaaji ambao unawarahisishia wao waweze kumuona adui kutoka mbali, kwani wanaamini wakikaa sehemu wakatizama sehemu moja, basi itakuwa ni rahisi adui kutoka sehemu moja akaja kuwavamia pasipo yeye kumuona. Kwa hiyo kwa kuepuka hilo, huwa wanakaa sasa wanajaribu kupishanisha shingo, huyu anatizama aiza magharibi au mashariki, ili kama adui ataweza kutokea upande huu, huyu aliyemuona wa kwanza atatoa ishara na hao wengine waweze kufuatia na kumkimbia adui.
Mtazamaji, simulizi ya mnyama twiga ndiyo kwanza imeanza. Endelea kufuatilia kipindi hiki, tutaendelea na simulizi ya mnyama huyu hivi punde. Hapa Ikunda, hebu tueleze vivutio vilivyopo ndani ya hifadhi ya taifa ya Saadani.
Hifadhi ya Saadani ipo katika mikoa miwili, mkoa wa Tanga na pia katika mkoa wa Pwani. Na hifadhi ya Saadani kuna vivutio vya aina tofauti. Kwanza kabisa tuna wanyamapori. Katika yale makundi ya wanyama wakubwa watano, kwa lugha ya kigeni tunaita Big Five, Saadani wanapatikana aina nne za wanyama hao. Tunakosa tu rhino. Lakini mnyama kama nyati tunaye, simba tunaye, chui tunaye na tembo tunaye. Lakini pia tuna wanyama wengine wengi tu tofauti kama pundamilia, twiga, kongoni, ngiri, hippos tunao, wanyama wadogo wadogo kama dikdiki tunao, waterbuck wapo kwa wingi Saadani. Tunao aina tofauti za wanyama. Lakini vile vile vivutio kingine ambacho tunacho Saadani ni utalii wa fukwe ya bahari ya Hindi. Tumepata bahati Saadani ya kuwa pembezoni mwa ufukwe wa bahari ya Hindi. Kwa hiyo kuwa ni miongoni mwa vivutio ambavyo vipo Saadani, na wageni wetu wakija wana uwezo kabisa wa kufanya michezo ya baharini kama kuogelea, kucheza volleyball, kucheza mpira wa mguu, kupumzika ufukweni, kuwasha moto wakati wa usiku na kupumzika. Hiyo michezo yote ya baharini inafanyika. Lakini Saadani tuna kivutio cha mto Wami, ambacho kwenye eneo ambalo limepita kwenye hifadhi bado tunaweza kuona viboko, tunaweza kuona mamba, tunaweza kuona misitu ya mikoko ambayo ni miongoni mwa miti ambayo iko hatarini kutoweka. Kwa hiyo yote hiyo inaonekana Saadani. Kuna kivutio kingine cha fungu la mchanga linaloitwa Mafui, nalo linapatikana katika hifadhi ya taifa Saadani. Lakini pia vile vile Saadani ni maarufu sana kwa sehemu ya mazalia ya kasa wa kijani ambao wako hatarini kutoweka. Lakini Saadani ndio sehemu ambayo imebaki kasa hawa wa kijani wanakuja kutaga mayai yao na kutotolesha. Kwa hiyo hilo ni pia ni moja ya sifa inayofanya Saadani iweze kuhifadhiwa kwa umakini zaidi.
Tuna kila sababu ya kufurahia na kujivunia vivutio hivi tulivyobarikiwa na Mungu sisi wa Tanzania. Mtazamaji, jipange sasa uje kushuhudia maajabu haya. Tuungane na Msechu.
Magesa, twiga anabeba mimba kwa muda gani na mtoto anapata malezi ya wazazi kwa muda gani kabla hajaanza kujitegemea?
Twiga anabeba mimba kwa muda wa takribani siku 400 na kitu hivi, alafu anazaa mtoto mmoja. Mara nyingi uzazi wao ni baada ya masika kuisha, pale ndipo huwa wanazaa, na hii inategemeana na maeneo waliopo. Kwa mfano ukanda huu wa mashariki hapa hifadhi ya taifa ya Saadani, muda mwingi ni kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 9, hapo utakuta twiga ndo wanapendelea kuzaa sana. Sasa kisha azaa, huwa hazai mmoja katika familia, kwa sababu unakuta ndio kipindi chao cha kuzaa, basi katika familia utakuta wamezaa zaidi ya watatu au mpaka wanne. Wale watoto wakishazaliwa wanakaa sehemu moja ambao kitaalamu tunasema ni school of giraffe. Wale watoto wanakaa katika nasari fulani hivi. Hawa wakubwa mama zao watakuwa wanatembea kwenda kujitafutia chakula huku na huku, lakini inapofika muda basi wanaenda maeneo yale ambayo wameyatenga kwa ajili ya kuwalelea wale watoto, wanaenda kuwanyonyesha. Basi watoto wakishafika umri wa miezi 3 mpaka miezi 6, tayari wameshapata uwezo sasa wa kuweza angalau kutembea hapa na pale, kuweza kujitafutia chakula. Kwa hiyo wanaanza kutembea nao, japo watoto wanakuwa wanatembea kando kando, wanawafundisha namna ya kutembea katika pori, namna chakula gani waweze kupendelea, basi na mtoto naye ana adapt mazingira yale. Kwa hiyo unakuta maisha yanaendelea katika design hiyo.
Naona watoto wamekaa pale wanakunywa maji, na ni kwa nini huwa wakinywa maji wanabendi miguu yao kidogo? Hii ni kwa sababu gani?
Sababu inayopelekea afanye hivyo ni kwa sababu ya urefu wake, miguu yake ni mirefu ya mbele. Kwa hiyo ili aweze kuinama vizuri anahitaji supporter. Kwa hiyo inabidi atanue ile miguu ya mbele kidogo ili aweze kupata urahisi wa kupeleka shingo yake na aweze kunywa maji kiurahisi. Wanapokuwa wanakunywa maji, sio wote wataweza kuinama kwa wakati mmoja, watabaki kadhaa kama wawili watatu wakiangalia usalama, na siku zote inakuwa hivyo. Kwa hiyo hao wakishamaliza na hao wengine nao, hao wanasimama na hao wengine waliokuwa wakitizama usalama nao pia wanafanya vile vile kwa ajili ya kujipatia maji.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, hiyo ni simulizi fupi kabisa ya mnyama twiga ambaye pia anapatikana katika hifadhi hii ya Saadani. Mimi mwenyewe nimeenjoy na hapa nilipo nawaona. Kwa nini usitenge muda wako na kuja kuangalia vivutio vyote hivi katika hifadhi hii ya taifa ya Saadani kwa bei nafuu kabisa? Kujua mengi zaidi, turudi kwa Levina.
Mtazamaji, hifadhi hii ya taifa ya Saadani ipo karibu kabisa na jiji la Tanga na jiji la Dar es Salaam. Unaweza kuja kufanya utalii kwenye hifadhi hii kwa usafiri wa kawaida kabisa na kumuona mnyama twiga. Tupate mapumziko mafupi. Tanzania tumebarikiwa makabila 128 yenye tamaduni za kuvutia.
Tanzania tuna maeneo 238 yaliyohifadhiwa kisheria.
Tumebarikiwa hifadhi, milima na mabonde, mambo kale na fukwe za kupendeza.
Unaweza kutembelea vivutio vyote hivi kwa kutenga pesa kwa ajili ya usafiri, tozo, chakula, malazi kama itakulazimu kulala.
Ili kufahamu vivutio vyote hivi na jinsi ya kuvitembelea, usiache kutazama kipindi cha Utalii Popote. Utalii Popote, fahari ya nchi yetu.
Mambo yote ni.
Mhifadhi, ili mtalii aweze kuja kutalii ndani ya hifadhi ya taifa ya Saadani, tozo na utaratibu wa malipo ukoje?
Tuna makundi ya aina tatu ya wageni. Kuna wageni wa nje tunawaita non-citizen, lakini kuna wageni East Africans, watu wa Afrika Mashariki. Tuna wageni wa nje wenye vibali vya kufanya kazi Tanzania. Haya makundi matatu tozo zinatofautiana katika tozo za kiingilio. Kwa mgeni wa nje kabisa atachajiwa dola 30 ya Kimarekani kuingia ndani ya hifadhi, lakini kwa mwananchi ambaye ni East African member atachajiwa shilingi 5,000 ya Kitanzania, na yule ambaye ni non-citizen lakini ana kibali cha kufanya kazi Tanzania atachajiwa dola 15 za Kimarekani. Haya makundi ya wageni, utaratibu wa malipo kwenye hifadhi za taifa na Saadani pia, malipo yote yanalipwa kwa kutumia Visa card au Mastercard. Hatupokei pesa taslim katika malipo ya tozo za hifadhi. Tunapokea pesa taslim kwenye huduma tu ya chakula na viingilio vyote vya hifadhi na tozo pia za aina tofauti za utalii ndani ya hifadhi. Mgeni atatakiwa kuongeza kodi ya VAT, ongezeko la thamani, ambayo ni 18%. Kwa hiyo 5,000 ukijumlisha na VAT 18%, ina maana mgeni atatakiwa kulipa 5,900. Saadani inafikika hata ukiwa na gari ndogo, hasa katika kipindi cha kiangazi. Huhitaji kuwa na gari kubwa au kukodisha gari. Magari yetu tunayotumia kwenda kazini yanawezekana kabisa, unakuja nalo hifadhini, unafanya utalii na unafurahia, kwa sababu barabara zetu ni nzuri na zinapitika vizuri kabisa, hasa wakati wa kiangazi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na kipindi kizuri kwa kutembelea ambapo ndio kipindi cha kiangazi ni kuanzia mwezi wa 6 mwishoni mpaka mwezi wa 3, na kipindi cha mvua nyingi pia baadhi ya barabara zinapitika, lakini tunashauri sana wageni waje na magari ambayo yako juu na yanakuwa na four wheel. Kwa hiyo yana uwezo wa kuhimili kupita maeneo ambayo yana maji maji. Nikianza na wageni wanaotoka labda upande wa Dar es Salaam, wanaweza kufika Saadani kwa kupita njia fupi kabisa, kupita Bagamoyo mpaka kijiji kinaitwa Makurunge na kuja moja kwa moja Saadani. Ni mwendo wa masaa 2 mpaka masaa 2.5. Kwa wageni wanaotoka upande wa Dodoma, Morogoro, watapita njia ya Msata mpaka kufika kijiji cha Mandera, unakuja mpaka Saadani. Lakini kwa watu wanaotoka Arusha, wanaweza Arusha, Moshi, wanaweza wakapita Muheza, kupita Pangani mpaka Tanga. Lakini pia wanaweza wakapita Segera, wakanyosha Mkata, Mandera kuja Saadani. Na wageni wanaotoka Tanga wanaweza wakapita Tanga, Pangani mpaka Saadani. Kwa hiyo unaona katika njia ya usafiri wa magari maeneo yote kutoka pande zote kunafikika kwa urahisi.
Lakini Saadani tuna kiwanja cha ndege, wageni wanaweza kufika kwa kutumia ndege toka maeneo yote ya Tanzania. Kuna wageni wanaokuja na kwa kutumia boti, wanaweza wakafika Saadani kwa kutumia maboti madogo kutoka Zanzibar kuja hadi Saadani au kutoka Bagamoyo kuja hadi Saadani. Kwa hiyo ukiangalia aina zote za njia za usafiri zote zinamwezesha mgeni kufika hifadhi ya taifa Saadani.
Mtazamaji, unaweza kutenga pesa kwa ajili ya tozo, usafiri na chakula kwa utalii wa siku na malazi kama itakulazimu kulala. Utalii unawezekana. Kwako Msechu.
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, bado tunatalii katika hifadhi hii ya taifa ya Saadani. Kumbuka hifadhi hii iko karibu kabisa na jiji la Dar es Salaam pamoja na jiji la Tanga. Unaweza kutenga muda na kuja hata day trip na kutembelea na kujionea vivutio vyote hivi ambavyo tunakuletea siku ya leo. Muhifadhi, naona hawa nyumbu wako kidogo tofauti na wale ninawafahamu wa hifadhi ya Serengeti na hifadhi ya Ngorongoro.
Tofauti kubwa inayowatofautisha nyumbu hawa, kwanza hata ukiangalia body morphology, yaani kwa maana ya ukubwa wa mwili, hawa wa kwetu ni wadogo, halafu wale wa Ngorongoro na Serengeti ni wakubwa. Nyumbu wanaishi katika familia. Sasa familia hii inayopatikana katika hifadhi yetu ya Saadani, kitaalamu tunawaita Conchoetus taurinus mensi. Halafu na wale wanaopatikana katika hifadhi ya taifa Serengeti pamoja na Ngorongoro wanaitwa Conchoetus taurinus. Unaweza ukaangalia hawa wa kwetu ndevu zao ni nyeupe kama wanavyoonekana. Halafu wale wa maeneo hayo ya Serengeti na Ngorongoro ndevu za hapa ni nyeusi. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa. Na mara nyingi wageni wanapofika hapa huwa wanauliza swali kama hilo kwamba mbona huyu ana ndevu nyeupe. Wanaishi katika familia moja lakini spishi tofauti.
Si umeona jamani, hata wanyama wa aina moja wanaoishi sehemu tofauti wanatofautiana. Ni sawa na sisi binadamu. Binadamu anaishi Mtwara na anaishi Kilimanjaro ni tofauti kabisa. Hata sisi tunaoishi Arusha tunacheki maeneo yetu kidogo yana utofauti. Kwa hiyo huo ni utofauti ambao unatokea kwa wanyama. Na huyu nyumbu kuna kitu kingine kinaotofautisha au ni maumbile tu, lakini kila kitu na tabia zao ni sawa?
Ni maumbile, lakini ukiangalia hawa wa kwetu upande wa haya manyoya yanayolala upande wa ubavu kushoto na kulia yako ina space, halafu ni kama michirizi fulani hivi. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti upande wa haya manyoya yaliyoko katika sehemu zao za ubavu hapa.
Tembea uone mengi. Hawa ni nyumbu wanaopatikana katika hifadhi ya taifa ya Saadani, na tutajifunza mengi kuhusu hifadhi hii ya taifa ya Saadani. Turejee kwa Levina, yeye anaendelea na simulizi gani?
Msechu, mimi bado nipo na hapa Ikunda, lakini niwakaribishe wadau kutangaza nasi kupitia kipindi hiki pendwa kabisa cha Utalii Popote ili uweze kufikia watu wengi zaidi kwa mara moja. Tanzania tumebarikiwa makabila 128 yenye tamaduni za kuvutia.
Tanzania tuna maeneo 238 yaliyohifadhiwa kisheria.
Tumebarikiwa hifadhi, milima na mabonde, mambo kale na fukwe za kupendeza.
Unaweza kutembelea vivutio vyote hivi kwa kutenga pesa kwa ajili ya usafiri, tozo, chakula, malazi kama itakulazimu kulala.
Ili kufahamu vivutio vyote hivi na jinsi ya kuvitembelea, usiache kutazama kipindi cha Utalii Popote. Utalii Popote, fahari ya nchi yetu.
Mambo yote ni.
Hapa Ikunda, ni kwa nini Saadani mnatumia usemi wa nyika kukutana na fukwe?
Usemi wa ambapo nyika na bahari vinakutana ndio usemi ambao unatutambulisha kama Saadani na unatufanya tunakuwa pekee kujitofautisha na hifadhi zote katika Afrika Mashariki, kwamba nchi kavu inakutana na eneo la bahari. Tumezoea labda ukienda kwenye hifadhi nyingine utaangalia tu wanyama, lakini Saadani utaenda kufanya shughuli za utalii kwa kuangalia wanyama kwa magari, utaenda kufanya shughuli za utalii wa miguu, lakini utapata pia fursa ya kupumzika ufukweni.
Ambacho hicho ndio kinatutofautisha na hifadhi zingine. Lakini vile vile utapata fursa ya kufanya utalii wa mtoni katika mto Wami, boat cruise. Hivyo ndio vitu ambavyo vinatufanya tuseme here is where the bush meets the beach, na tupo kwa ajili ya kuwahudumia. Karibuni sana Saadani.
Mtazamaji, kwa nini unakubali kuwa mgeni kwenye nchi yako mwenyewe? Inatupasa tufurahie na kujivunia vya kwetu kwa kuvitembelea, na ni matumaini yangu kuanzia sasa utajipanga kuja kutembelea hifadhi hii ya taifa ya Saadani. Kwa niaba ya timu nzima ya Kili Inc, waandaji wa kipindi hiki cha Utalii Popote, kwa leo hatuna la ziada. Tukutane tena juma lijalo, muda na wakati kama huu.
Nakupenda Tanzania. Utalii wa ndani nchini Tanzania, walimwengu wote, kila kona ya dunia, tuongozane na Utalii Popote kwenda kushuhudia utalii wa kitambo.